Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze mawili matatu ambayo yanaendelea kutembea na kutrendi kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tunafahamu kwamba juzi tulikuletea stori moja hivi ambayo ilikuwa inamuhusu Tiffah, Zari pamoja na Diamond, kwamba Diamond bwana ameonekana ametuma zawadi ghali sana kwenda huko South Africa kwa Tiffah au kwa ajili ya mtoto wake Tiffah, kwa sababu Tiffah alionekana kumuomba hiyo zawadi babake, au sio? Na tukaweza kuona Diamond ametuma na nini, na akaja kuweka kwenye Insta story yake kwamba kuna mtu leo kafurahi sana, akiwa na maana ya kwamba Tiffah amefurahishwa sana na hiyo zawadi ambayo ameipokea kutoka kwa babake Diamond. Wengi hawakuelewa kwamba Diamond ameandika hivi, nani ambaye amefurahi, kwamba kuna mtu leo kafurahi. Watu wengi wakaanza kujiuliza nani ambaye leo kafurahi, lakini baadaye ndo tukaja tukaona kwamba Tiffah amepokea zawadi kutoka kwa babake, na ilikuwa ni zawadi ambayo inahusu mambo ya jiko na nini, vifaa tofauti tofauti, mavazi nini, si unajua zile.
Ya jikoni.
Ndo Tiffah anapenda kupika, au sio?
Ya, sana.
Tiffah anapenda sana kupika. So baada ya kupokea hiyo zawadi, nadhani tulikuletea na stori nzima tukakuwekea. Sasa hivi kinachoendelea ni kwamba hivyo vifaa au hilo jiko alotumiwa na babake Zarina Hassan Zari Boss Lady ameona atusanue kwa kutumia Insta story yake kwamba tayari kuna mafundi mbalimbali ambao wamekuja kutengeneza lile jiko, na tayari kuna baadhi ya huduma ambazo tayari Tiffah ameanza kuzitoa kwenye familia.
Alotumiwa na babake. Yeah.
Tiffah anapenda kupika.
Yeah. Sana.
Tunajua hilo, na mamake kila siku aga anajitahidi kumuelekeza jinsi ya kupika na nini. Ndio maana Tiffah alionekana kufurahi sana.
Sana kile
Kumbe alijua kwamba nikipata hiki kitu nitajifunza zaidi, nitaongeza ujuzi wangu zaidi, au sio?
yeah. Kabisa. Anaonekana anafurahi sana. Unajua toka ile picha ya jana video anaonyesha kwamba anachana ile box kwa hasira, yani anafurahi, yani unajua thanks you my papa, I love you.
Anafurahi yani.
Unajua vitu kama vile anafurahi sana. Unajua sasa hiyo bana imekuja kudhihirisha kwamba yule mtoto alikuwa na hamu na kile kitu. Baada ya sasa mamake kuposti video nyingine tena sasa ikimuonyesha sasa yupo katika harakati za kumpikia mamake.
Ya harakati za kumpikia mama yake, alafu na mafundi wako pale nini wanalifiksi.
Yeah. Mafundi wako wanatengeneza, yeye mwenyewe anasogeza vitu, unajua yeye mwenyewe yupo na nini, anamwambia leta kitu fulani nini, wanafanya kuwasaidia mafundi bana.
Yeah. Yuko na Nillan? Ya, hebu tutazame video ambayo ikionyesha pilika pilika za pale nyumbani.
Wanarekebisha.
Anasema kwamba sasa hivi bwana huyu Tiffah, Zari anasema huyu Tiffah ameamua kuita kijiji kizima ili mradi tu kuja kutengeneza ili jiko lake, na tayari kama ambavyo mnaona chai tayari nimeshapewa, manake tayari Tiffah ameshaanza kuchemsha na chai amempa mama yake, mama yake yupo anakunywa. Tutazame video alafu tuje tuangalie watu wanasemaje sasa.
Tiffah leero toli wa kutuula. Tiffah alabye. Tiffah, can I have some tea, please? Thank you.
Sasa kama ambavyo umetoka kutazama hapo video, bwana, mambo yanafurahisha.
Sana.
Zari anatandika chai, yuko taratibu kabisa pale amekaa.
Unajua anafurahia sana. Unajua katika vitu ambavyo namuona Zari anafurahia afu anajivunia ni kuwa na yule mtoto wa kike.
Ya, anafurahia sana, anafurahia sana.
Sana. Afu anafurahia sana jinsi anavyojituma yule mtoto, unajua ni mjanja, afu anajaribu kila kitu kufanya, unajua kanatamani kupika.
Ni mjanja. Kweli kabisa.
Zani hata mdada wa kazi kakikua, kata mdada wa kazi hatahitajika pale tena.
Ya, atakuwa anasimamia mwenyewe kazi zote.
Maana ya katoka nafanya kazi japokuwa aweze kafanya zote kwa sababu atakuwa shule vitu kama vile inahitajika tu awepo, lakini kanapenda sana.
Ya, kanapenda kufanya sana kazi za nyumbani.
Ya na dogo yake anafundishwa huyu Nila naye anafundishwa bana. Yaani ni mara leta nini vitu kama vile leta chai mpelekee mama vitu kama vile, yani wapo wote, yani hawaachani, wanapendana sana.
Ya. Ni sasa hivi bwana ndo story kubwa ambayo tumeona tupita nayo, lakini vile vile upendo bwana.
Yeah.
Upendo kwa baba kwa wale watoto unazidi kuongezeka maradufu.
Sana kweli.
Watu wengi wanakuwa design kama wanasema eti oh, Nillan anatengwa sijui ni nini, lakini Nillan bado Yani unajua yule mtoto bado hajaanza kama kuongeongea hivi sana alafu Nillan pia ni mtu fulani hivi ambaye ni mtulivu sana, anaga mbwembwe mbwembwe za hapa na pale, sijui ni nini mapocho, yani kama ambavyo Tiffah alivyo.
Yeah, bado mdogo. Alafu ni mtoto. Unajua, yeah. Unajua yule kwanza Tiffah anaomba vitu, unaona? Kuna vitu anaviomba kutoka kwa babake, lakini yule mdogo yule hajui kitu chochote kwamba aombe nini.
Yuko no, yani yupo simple tu na maisha yake, yani unajua.
Bana bado sana hajakuwa. Labda naye aenda
Lakini licha hivyo ni kwamba hata Zari mwenyewe alishasema kwamba yule mtoto anaonekana yuko hivyo, yani mpole mpole hivyo, hana shida na mtu, yani yupo kivyake vyake tu. Ni kwa sababu kwanza kipindi yule mtoto anazaliwa, Tiffah alikuwa na umri mdogo sana.
Sana unajua kwanza hata Watanzania wengi mashabiki walishangaa sana.
Waliachana mwaka mmoja tu.
Yaani kipindi Tiffah bado ni mdogo, alafu anaenda Clouds anajua anasema kwamba ana mimba nyingine tena. Unajua kwanza kwa mastaa wale watu wenye majina kwanza watu walishangaa sana. Yaani mtoto bado mdogo hivi afu tena una mimba. Unajua alikuwa hajafikisha hata mwaka, alikuwa hajafikisha mwaka.
Alikuwa hajafikisha.
Alikuwa na miezi kama 9 hivi yule mwingine, alafu tena mimba nyingine.
Walikuwa na mimba nyingine. So sasa baada sasa ya huyu Nillan kuzaliwa, Tiffah alikuwa ni mdogo sana.
Ya, alikuwa na mimba nyingine.
Kwa hiyo bado Zari alikuwa na mapenzi kwa mtoto wake wa kike.
Mtoto wake wa kike kweli.
Unaona eh? Sasa huyu wa kiume alipozaliwa, yani bado akawa anapewa yale malezi, lakini sio malezi makubwa kama ambavyo Tiffah anapewa, au sio malezi ambayo ni ya kujaliwa kama ambavyo Tiffah anajaliwa.
Yeah. Kwa sababu wote walikuwa bado wadogo.
Kwa hiyo ndio hivyo, dogo amekuwa katika upweke upweke huo wa nini, anatelekezwa telekezwa, anatengwa tengwa, mara nyingi mama yupo busy na mtoto wa kike, anamfurahisha mtoto wa kike, anamfanyia nini.
Ya kweli.
Ndio maana hata Zari mwenyewe ukiangalia clip zake nyingi utamkuta yupo na Tiffah.
Yupo na Tiffah kweli.
Nillan anakuwa naye mara moja moja sana. Na Nillan aga apendagi, yani mambo sijui yani ndio hivyo yani.
Ya sana. Yaani kwanza kama wanamlazimisha tu kwanza hata kusogea kwenye kamera waanze kumrekodi si video kweli.
Yani dogo age uko kivyake vyake sana.
Sasa watu wanavyosema kwamba Diamond kama anamtenga mtoto wake wa kiume sio kweli, kwa sababu hata mamake mwenyewe tu kwanza anaonekana yuko bize na mtoto wake wa kike.
No, sio kweli. Na mtoto wake wa kike.
Kwa maana yake ni upendo tu ambao upo kwa nani? Kwa Tiffah.
Alafu siku zote unaweza ukawa na watoto wawili lakini ukampenda sana mtoto mmoja.
Mmoja.
Na unaweza ukawa hata na watoto 10 lakini ukampenda mtoto mmoja.
Mmoja tu, yani ndio kwa kiaminio chako, yani kwamba yani ya kwamba mimi fulani huwezi kuongea kwa fulani, yani fulani yule mwanangu nampenda sana, lakini ana watoto wengine wengi tu.
Unaona eh? Yani wewe, yani bila yule mtoto yani huli ulali.
Ya anakuta kwa sababu kama Zari ana watoto wa kiume wanne, alafu wa kike mmoja.
Wanne. Mmoja.
You must appreciate yule ule naye ambaye ni mmoja tu, kwa sababu yule ni single, unaona, alafu ndo wa jinsia yako, lazima umkubali, umpende. Unajua ya mtoto wa kwanza, ukizaa mtoto wa kwanza wa kiume, wa pili wa kiume, wa tatu, mbona mimi wa kiume tu bana, na maana sipate wa kike bana.
Umjali. Na vitu kama hivyo.
Mungu akamsaidia akapata ndo Katifa. Katifa tena kuja kwa kiume kingine, unaona. Kwa hiyo lazima mpende.
Lazima ampende sana, lazima ampende.
Yeah.
Ndio maana anaonekana yuko beneti sana. Lakini vile vile Tiffah pia anapendwa sana na bibi yake. Mama Dangote anampenda sana Tiffah.
Okay.
Tiffah bado anapendwa sana na Watanzania walio wengi, mashabiki wa Zari wanamuelewa sana Tiffah.
Yeah.
Kwa hiyo Tiffah tuseme anapendwa na wote. Right, kama mashabiki walikuwa wanasema kwamba Diamond anamtelekeza sana Nillan, basi hata mashabiki pia mbona wanamtelekeza Nillan? Kwa sababu hata zikitolewa kwamba watoto wa mastaa 10 bora watamchagua Tiffah, lakini Nillan anaweza asiingiemo kwenye 10 bora akaachwa.
Yeah, hata mashabiki wenyewe kaachwa kweli.
Kwa hata mastaa wenyewe mashabiki wenyewe wanamtelekeza, wanamtenga.
Mashabiki tu kwanza wanamtenga.
Kwa yani ndio hivyo, mtoto wa kiume siku zote kama ana wa kike waga apewage priority kubwa sana kivile.
Amna kama kikiwa kijanja kijanja kama kilivyo Kitifa, lazima atakuwa na nafasi. Lakini huyu amepoa sana, unaona.
Amepoa, anaonekana yuko busy na mambo yake.
Lakini huyu hapa kila kitu nini, daddy, mami, vitu kama yani mchokozi mchokozi tu, yani kila kitu anataka ajue, unaona. Bana ndo hivyo bana, leo amefurahi sana. Naona amempikia mamake chai
Mpikia mama yake chai kutoka kwenye jiko la babake aliyotumiwa.
aliotumiwa zawadi na babake.
Ndio maana mimi nilikadiria kwamba hiyo zawadi inaweza ikawa na pesa ndefu sana.
Ya, ni hela ndefu ile.
Yaani nilikadiria pale milioni kadhaa. Kwa hiyo lazima
Kuna shabiki mmoja alisema unaongea nini? Unaongea hiyo ndio ni zawadi, wakati Davido amemnunulia mtoto wake zawadi ya dola 200,000. Kwa hiyo unaongea zawadi gani? Sasa hiyo ni zawadi ya kuongea. Davido mbona akafanya tukio kubwa kwa mtoto wake afu mnaongea zawadi ndogo hivyo. Tukasema kila mtu ana nafasi yake. Unajua kwa yale mahitaji, kwa mahitaji ya yule mtoto alichokuwa na kitaji ndo kile alitumiwa na babake.
Kweli kweli. Kwa hapa kibongo bongo.
Kwa na Davido kama ni zawadi amemnunulia mtoto wake, huenda yeye mtoto wake alikuwa anahitaji kile kitu.
Na unaweza
Ndio maana akanunua kwa bei ile, kwa dola 200,000. Ni hela nyingi
Na unaweza ukakuta pia Tiffah Light kama naye angeomba kile kitu labda Diamond angetoa.
angefanya, kwa sababu sio kwamba anakosa,
Kwa kila mmoja anapewa kitu ambacho anakihitaji.
anahitaji kabisa.
Hawezi akamwambia bwana naomba vifaa vya jikoni, alafu yeye Akamnunulia Benzi.
Yeah. Ya, haiwezekani.
Ingekuwa haiwezekani, mtoto asingeipenda.
Asingeipenda.
Aipeleke wapi sasa?
Fulani afu sasa ajui hata kuendesha gari, afu namletea gari.
Ndio hivyo bwana. Kwa hiyo weka maoni yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.